Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niva. Niva Super Mario ameweza bwana kufanya interview na kumzungumzia Kajala Masanja, hasa katika ile kauli yake ya kwamba sasa hivi anatamani kupata mtoto, kwamba si kutamani, ni muda wa kupata mtoto. Anasema hatokunywa tena pitu. Anasema kwamba ni wala na wala hatatumia tena condom. Sasa hivi ni muda wa kupata mtoto, kupata mdogo wake Paula. Kwa maana yake mwanaume ambaye sasa hivi ana date na Kajala Masanja, Kajala tayari ameshatoa ahadi ya kwamba lazima ampatie mtoto. Lazima ampatie mtoto, kitu ambacho timu Harmonize waliweza kulalamika sana kwamba da, kwa hiyo Harmonize jamani, yeye hakufaa kuzaliwa. Harmonize hakufaa kupatiwa mtoto. Kajala Masanja baada ya kuachana na Harmonize ndo anasema kwamba sasa hivi ni muda wa kupata mtoto, si tena kunywa pitu. Na maana alipokuwa kwa Harmonize alikuwa anakunywa sana pitu. Hivyo yani. Sasa huyu Niva ameweza kufanya interview na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Kajala Masanja kupata mtoto. Niva anasema umri wa Kajala Masanja ushaenda. Asifanye mambo ya watoto wadogo. Umri wake ushaenda. Umri wake sasa hivi ana miaka 48. Yeye Niva anavyosema ni kwamba Kajala Masanja ana miaka 48. Labda kwa vile ni waigizaji wote labda wanafahamiana. Anasema Kajala ana miaka 48. Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza akifikisha miaka 10 yeye ana miaka 60. Kitu ambacho Niva anaona ni uongo kabisa. Umri wake ushaenda, na anasema pia kwamba hawezi kupush. Kwamba kupush si kitu cha mchezo mchezo, kwamba kila mmoja anaweza. Kupush si kitu cha mchezo mchezo, kwamba kila mmoja anaweza kupush. Unaona bwana. Anasema kwamba Kajala nguvu za kupushi hana tena. Niva yeye anasema hivi.
Lakini ametoka kuposti akasema kwamba saizi hatumii P2 na vitu kama hivyo, anatamani mtoto mwingine.
Wanawake wengi bwana hapa lika lile hawashiki bana mimba bwana. Hawashiki mimba bwana wanawake lika lile bwana. We kwenda huko. We.
Kajala hawezi kushika mimba.
Ah, hawezi. Ashike sasa tuone, angeshika basi.
Si yuko tayari?
Yuko tayari kivipi? Umri ushaenda bwana wewe. Nani atakuzaa mzee? Yaani wewe mtoto wako afika miaka 10, wewe ndio umefika miaka 50. Ah, hakuna. Kashamaliza ule mayai yake yote. Ah, zai Kajala nisifiche. Ah, muda huo kwanza kuzaa. Maji Kajala hata kupushi hawezi sasa hivi. Labda kama akibeba wewe, kuzaa achia kina Lulu ndio eji yao sasa hivi. Mtoto wake ule Paula ndio eji yake kuzaa. Ah, wewe kwenda huko miaka 48 ushike mimba. Nenda huko miaka 48 ushike mimba. Ya, zingatie tu gym. We! Famasiala makolesterol ya pale. We kwenda huko. Tamani kuzaa kubabeki. Wengi wanatamani kuzaa. Kizalio kipo. Yaani shida sio kwamba kile kitu wa mtoto. Ah, yaani kile kizalio chenyewe kipo. Famasiala ni kizalio kimechoka.
Niva leo unamkataa tena, unamkataa kabisa.
Semaje kizalio kimechoka.
Ya, lakini ametoka kuposti akasema kwamba saizi hatumii P2 na vitu kama hivyo, anatamani mtoto mwingine.
Wanawake wengi bwana hapa lika lile hawashiki bana mimba bwana. Hawashiki mimba bwana wanawake lika lile bwana. We kwenda huko. We.
Kajala hawezi kushika mimba.
Ah, hawezi. Ashike sasa tuone, angeshika basi.
Si yuko tayari?
Yuko tayari kivipi? Umri ushaenda bwana wewe. Nani atakuzaa mzee? Yaani wewe mtoto wako afika miaka 10, wewe ndio umefika miaka 50. Ah, hakuna. Kashamaliza ule mayai yake yote. Ah, zai Kajala nisifiche. Ah, muda huo kwanza kuzaa. Maji Kajala hata kupushi hawezi sasa hivi. Labda kama akibeba wewe, kuzaa achia kina Lulu ndio eji yao sasa hivi. Mtoto wake ule Paula ndio eji yake kuzaa. Ah, we kwenda huko miaka 48 ushike mimba. Nenda huko miaka 48 ushike mimba. Ya, zingatie tu gym. We! Famasiala makolesterol ya pale. We kwenda huko. Tamani kuzaa kubabeki. Wengi wanatamani kuzaa. Kizalio kipo. Yaani shida sio kwamba kile kitu wa mtoto. Ah, yaani kile kizalio chenyewe kipo. Famasiala ni kizalio kimechoka.
Niva leo unamkataa tena, unamkataa kabisa.
Semaje kizalio kimechoka.
Ya.
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwani mwisho wa kuzaa miaka mingapi jamani? Anajiita Salma Katibi. Huyu akaja akasema miaka 45. Kwa sababu kwamba sasa hivi Wengine miaka 30 tayari washakata kuona siku zao. Kwa sababu kwamba inategemeana, inawezekana kwenda hadi miaka 59, ila ni vitu gani unakula. Kama unakula makuku ya kisasa kila siku, pole sana. Akaja akasema kwamba miaka 45 mpaka miaka 60, kwa sababu kwamba miaka 45, kwa sababu kwamba hapana, huyo mtoto ana akili, kwamba hapana, huyo mtoto ana akili. Hapa ninavyokuambia yuko chuo mwaka wa kwanza, ni mpole, msikivu, yani huyo bi mkubwa anapenda mimba. Tulishangaa mtaa mzima, wakubwa kwa watoto. Sijui hapana maana gani. Kwa sababu kwamba shida sio kushika mimba. Je, vizalio vipo? Hapo ndo kaniua kabisa. Na ukiangalia ni kweli kizalio, mvuta bangi kakivuruga. Akaja akasema kwamba mna uhakika hii Januari, mna uhakika hii ni Januari kweli? Mbona haya mambo ni ya Aprili? Akaja akasema kwamba kizalio jamani niva. Kwa sababu kwamba mimba haina umri, hadi miaka 70 wanazaa, inategemeana na mtu mwenyewe. Akaja akasema sio kweli bro, kwa sababu kwamba mambo ya mtandao hayo, don't take it serious. Kwa sababu kwamba hii sio Januari jamani, yani tumepigwa mambo dabali dabali, utazani tuko Disemba. Akaja akasema kwamba hata mimi kichwa kimejaa yani. Sasa kwamba umeona, yani huu mwaka utakuwa na mambo mengi, wait and see. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimeamka nina mawazo kibao, lakini nimejikuta nacheka tu. Akaja akasema du, Januari ishe tu jamani, kwa sababu kwamba Januari hii ina mambo. Sasa kwamba huu mwaka umechangamka mapema sana. Mwaka umechangamka, mwaka hauna mbambamba, mapema. Mapema sana. Mwaka tayari umechangamka. Ni baadhi ya comment za watu kwenye Instagram huko. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.